Hey, majamaa mazee, pia tukuwe serious kidogo mazee, tuache kutumia mademu mazee wa gulf, tuache kuwatumia vibaya, tuache kuwalilisha mazee. Bado unakula do yake but bado unampea pressure, bado unampea stress. Imagine huku bado amempiga stress, Mwarabu amempiga stress huku kwa nyumba, mtoto wenyewe halali, eh? Anapiga shughuli mpaka saa 8 ya usiku, akilala kidogo saa 10 ameamuka mazee, bado tunampiga stress mtu wangu. Au yani bado anakupatia do, bado unampea pressure, bado unamlilisha mazee, atalia atalia wewe ama atalia kazi mtu wangu? Si fiti, sio poa kabisa. Maze, hizi ni laana zingine. Ajua kuna mtu alisema ati siwezi mtu hawezi familia nyingine haiwezi nipea laana. Bro, kuna laana zingine za upuzi. Imagine unakula do huyu msichana anapiga kazi 24 hours analala maybe 2 hours peke yake. Na hii ni kulala ya maumivu. Hata kuna usingizi hapo kidogo ameamuka. Mazee for 2 years maybe amerudi tena mazee. Si fiti. Mi kuna clip nimeona dem fulani analia mazee. Analia literally analia. Hii si content mazee. Hii alikuwa analia kabisa. Hii kumuuliza vipi, ati hapana, ati huyu jamaa ameposti dem mwingine. Mi kumuuliza anasema ati ni mamake akiwa mdogo. Why? Why? Mbona utumie mtu hivyo? Kwani udemu hajui mamako? Eh? Mbona utumie mtu hivyo? Mwambie tu ukweli, kula tu pesa yake, but usimuonyeshe vitu unafanya. Ya, usimuonyeshe vitu. Juu unamuongezea pressure mtu wangu. Huku job si ati ni rahisi. Kwa mademu zedo, hii job ya nyumba ya mademu ni ngumu. Ni ngumu. Ama mademu walali. Ah, mazee walali. Eh, mazee wanapiga shughuli. Hmm? Wanapiga shughuli. Kuna mwingine anasema sijui ati ya Qatar ni rahisi. Hakuna kazi ya nyumba ya Mwarabu si rahisi popote kule. Eh, inategemea mpata bosi anakaaje. Eh? Inapata bosi anakaa. Mwingine anasema sijui ati wale wa huku sijui wa Qatar ati wako free. Wako free, ulisikia demo anakuwa free wapi? Maybe yule wa house to house na maybe apewe off na kampuni yake maybe siku moja. But huwezi kuja hapo mazee unatesa mtoto wenyewe mazee. Unamlilisha, anakutumia do unakula. Unaenda kupiga starehe na mademu wengine mazee. I make sense. Mazee, okay, ni sawa. Wewe piga umalaya yako huko but usimuonyeshe. Sawa sawa. Usimuonyeshe. Si poa, si poa. Mtoto analia mazee like, huyu jamaa kwani ananifanyaje? Ah, mazee si fiti. Okay, sina ubaya but si fiti. But madem pia tutumie akili. Imefika time pia nyinyi mtumie akili. For 2 years umeamua kwenda kupiga shughuli huko. Wewe nasi utulie. Si utulie tu, relax, piga shughuli yako. Wewe kama unajua jamaa yako lazima unajua signs zake. Kama unajua jamaa yako ni wa kusumbua, si utulie, achana na yeye, relax, fanya shughuli zako, rudi Kenya, anza maisha yako. Kwani ni lazima? Juu mazee, kama kuna kitu ngumu sana mens bana, kupiga 2 years mazee, kungoja tu mrembo 2 years ni noma. Okay, kuna wale lakini ni noma. Ni noma. Ya so
Uko Qatar ama una plan kama Qatar, maze, hii ndio place utapata phone poa. Hmm? Phone original, phone iko na